Mwongozo wa kujifunza Biblia, Julai 15, siku ya Jumatatu. Mada inasema kumwita Lawi na swali juu ya kufunga. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 2 aya 13 hadi 22. Lawi alikuwa nani? Mwana wa Alfayo. Na kwa nini kungekuwa na kizuizi kwake kuwa mwanafunzi wa Yesu? Watoza ushuru katika siku za Yesu walikuwa watumishi wa umma chini ya serikali ya eneo mahalia au Kirumi. Hawakupendwa na Wayahudi waliokaa Uyahudi kwa sababu mara nyingi walitoza zaidi ya ilivyotakiwa na wakatajirika kutokana na watu wa nchi yao. Ufafanuzi wa Kiyahudi juu ya sheria ya kidini, Mishnah Tohoroth, kinasema ikiwa wanakusanya kodi waliingia katika nyumba, vyote vilivyo ndani yake vinakuwa najisi. Kwa hiyo, haishangazi kwamba waandishi waliuliza kwa kutokubali, kwa nini anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu alijibuje swali lao? Halikatai. Badala yake analigeuza kuonesha kwamba watu ambao ni wagonjwa sio wenye afya wanaomhitaji tabibu. Kwa hiyo anajipa lakabu, yaani jina la ziada la tabibu wa kiroho, yule anayeweza kuponya roho yenye ugonjwa. Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 2 aya 18 hadi 22 inachukua mada mpya. Ni kisa kikuu kati ya visa hivi vitano vinavyohusu pambano, ambapo sehemu iliyotangulia ilijumuisha karamu iliyoandaliwa na Lawi. Kisa hiki kinachofuata kinahusu swali juu ya kufunga. Kinajumuisha swali la kwa nini wanafunzi wa Yesu hawafungi wakati wa Yohana Mbatizaji na Mafarisayo wanafunga. Yesu anajibu kwa kielelezo au mfano ambao analinganisha na kuwepo kwake na karamu ya harusi. Itakuwa harusi ya ajabu kabisa ikiwa wageni wote wamefunga. Lakini Yesu anatabiri siku ambayo bwana harusi ataondolewa, dokezo la msalaba. Kutakuwa na muda mwingi wa kufunga wakati huo. Yesu anaendelea na vielelezo viwili vinavyokazia tofauti kati ya mafundisho yake na yale ya viongozi wa kidini: kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu na divai mpya katika viriba vikuukuu. Ni namna ya kuvutia kiasi gani ya kutofautisha mafundisho ya Kristo na viongozi wa kidini. Inaonyesha jinsi njia za mwalimu zilivyokuwa zimepotoka. Hata dini ya kweli inaweza kugeuzwa kuwa giza ikiwa watu si waangalifu. Ni nani ambao leo wanaweza kutazamwa kama watoza ushuru wa siku za Yesu? Tunawekaje sawa fikra zetu kuwahusu? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ni Julai 15 na mada inasema kumwita Lawi na swali juu ya kufunga. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya mwongozo wa kujifunza Biblia siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.